Hashtag inaendelea Tech in Swahili. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusiana na hiyo teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bana, leo kitu ambacho nataka nikwambie ni kuhusiana na mtandao wa Vodacom. Of course, siku hizi kila mtu ana invest time nyingi sana kwenye upande wa digitali. Huduma zinatolewa katika njia ya manual ambayo tumeizoea inaenda katika njia ya digitali. Siku hizi kila mtu ana application. Huyu atakwambia na mimi na application yangu utaipata kwenye App Store ama Play Store. Of course, Vodacom wana application mbili. Ipo ni ambayo ni ya MPESA ambayo ukiingia katika Play Store ama App Store ukiandika MPESA unaipata pale application ya MPESA. Sasa hii application ya MPESA yenyewe ina deal na mambo ya MPESA tu. Huduma zote ambazo ukipiga nyota 150 nyota 00 leri ndo unazipata katika ile application ya MPESA peke yake. Alafu kuna application nyingine inaitwa My Vodacom App. Sasa kama ulikuwa ufahamu tofauti ya MPESA app na My Vodacom app ni kwamba application ya My Vodacom app yenyewe inadili na mambo yote ya vifurushi, sijui kujiunga bando, mambo ya data, nini nini nini, mambo yote ambayo ukipiga nyota 149 nyota 03 rel ndo unayapata humo katika My Vodacom app. Na uzuri pia ni kwamba katika application ya My Vodacom app kuna bundles ambazo kwa kawaida huwezi kuzipata kwenye zile menu za kawaida mpaka ukiwa na ile application ya My Vodacom app. Na karibu sana, leo nitakwambia kiundani zaidi kuhusiana na hiyo application ya My Vodacom app. Ila kitu kikubwa zaidi ambacho mimi nimekipenda katika hii application ya My Vodacom app, pale ambapo utaingia mwanzo kabisa kwenye ile application katika homepage ile juu pale, yani moja kwa moja nakwambia pale internet inaonyesha kabisa kwamba umebakiwa na MB ngapi, lakini pia ukiingia kwenye dakika inakuonyesha kabisa kwamba una dakika ngapi ambazo zimebakia. Kwenye SMS unaona kabisa kwamba okay, mimi nimebakia na SMS 10, dakika sina, lakini internet nimebakiwa na MB zangu 329. Kiurahisi, yani hauna ile shida ya kupiga kwenye nyota 149 nyota 60 reli kwa ajili ya kupata salio lako la data. Na unajua ukienda manual sometimes SMS inachelewa kukurudia. Kwa hiyo unaweza kukaa hata sekunde kadhaa ukawa unasubiri tu kutaka kujua una MB ngapi, lakini ukitumia My Vodacom app kwa urahisi kabisa pale pale juu unaona kabisa nakwambia una MB ngapi. Ukifanikiwa sasa kudownload application ya My Vodacom na kuwa tayari umeinstall katika simu yako, pale ambapo utaifungua, mimi kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwanza, hii application inatambua yenyewe automatic namba yako ya Vodacom ambayo ipo kwenye simu yako. Yani sio kwamba inakulazimu wewe kufungua tena kuanza kuregister ama kujisajili, tunasema kuanza kuweka sijui jina lako, uweke namba yako ya simu. Hapana, yenyewe automatic inatambua namba yako ya Vodacom ambayo ipo kwenye simu yako. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo kwangu nasema Vodacom wametisha kinoma noma. Na ukiwa tayari sasa umefungua ile application, juu kabisa utaona pale inakupa usajili ambao upo katika hiyo namba ya Vodacom ambayo ipo katika simu yako. Kwa mfano pale itakutolea namba yako ambayo ya simu ambayo ipo, and then hiyo namba imesajiliwa kwa jina gani, utaona pale itokea jina lako. And then ukiangalia kwa chini ndo kuna hiyo sehemu ambayo inakupa uwezo wa kuona una internet kiasi gani, una dakika ngapi zimebakia na SMS kiasi gani. Ukishuka kwa chini kuna sehemu ya muda wa maongezi, yani salio ambalo lipo la kawaida katika line yako ya Vodacom. And then kuna sehemu imeandikwa kuzuru. Pale kwenye kuzuru sasa ni sehemu ambayo inakupa ruhusa ya kununua vifurushi vya kupiga nje ya Tanzania, yani kupiga kimataifa zaidi. Unataka kupiga Kenya, Rwanda, Burundi, wapi kote huko unaangalia. And then kuna sehemu ya tuzo pale, unaangalia una tuzo point ngapi zimebakia mpaka sasa hivi. Ukishuka chini kuna sehemu ya ofa ambayo unakuta kuna ofa ambazo upo nazo. Kuna sehemu ya huduma za kidigitali. Sehemu ya huduma za kidigitali pale kuna soka letu, sijui kuna tusoa mapene, kuna Magic Voice, kuna playing, kuna Kolatuna. Hizo zote unazikuta katika huduma za kidigitali, ambapo ukiingia pale kama unataka kujiunga hizo huduma, unajiunga kupitia sehemu hiyo. Alafu kuna ya kwako tu. Kwenye ya kwako tu pale pale chini kuna sehemu imeandikwa ya kwako tu. Pale unakuta vifurushi ambavyo ni special kwa ajili yako tu. Kuna dakika, ukiingia utakuta dakika, internet, super uni, sijui kuna welcome offer, zote unazikuta huko. And then pembeni kuna sehemu imeandikwa zaidi. Zaidi sasa unakuta vitu vingi ambavyo vipo katika hiyo app ya My Vodacom. Kuna bando, kuna tikisa ushinde, kuna vitu vingi sana ambavyo unavikuta katika ile sehemu ya home page. Kuna sehemu ya kijani pale imeandikwa nunua, ama chini kuna duara imeandikwa nunua. Ukiingia kwenye nunua pale utakuta vifurushi ambavyo vipo katika Vodacom, na sio vifurushi vyote ambavyo utavipata kwenye ile menu ya kawaida ya nyota 149 01 ama nyota 149 03. Kuna huduma nyingine ambazo unazikuta humu peke yake. Kuna bando za internet, kuna bando za video, kuna kasi internet, kuna cheka mitandao yote, kuna Red Relax, kuna SMS kimataifa, kuzuru, pindua unit, kuna mdundo, kuna jimixie, kuna J4U, alafu kuna mnunulie bando.
Ila bwana, kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana ni katika huduma ya Jimixie. Kwenye Jimixie pale unachagua mwenyewe unajisevia vipi kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi. Ukiingia katika Jimixie pale inakupa ruhusa ya wewe kuchagua. Kwa mfano kwa siku unachagua labda dakika zako 50, unasema MB zako 200, SMS zako 500, inakwambia unatakiwa kulipa 1770. Ukisema kwa wiki labda unasema mimi nataka dakika ngapi? Nataka dakika zangu 150, nataka nitumie GB 1 na SMS 500, unalipia 5600. Kwa mwezi nasema labda nataka dakika 800, nataka GB 1, nataka SMS 1000, nalipia 18510. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda sana bwana kutokea Vodacom kwenye application ya My Vodacom app. Bana, hii ni application ambayo unatakiwa kuifahamu kwa sababu watu wengi hawafahamu kuhusiana na My Vodacom app. Wengi ufahamu tu M-Pesa. Unatakiwa kuelewa kwamba app ya M-Pesa na app ya My Vodacom app ni vitu viwili tofauti. Hii nimekuambia tu kifupi kuhusiana na My Vodacom app. Next time nitakuja kureview kiundani zaidi uelewe kila kitu, kila point kuhusiana na My Vodacom app. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash. Lakini baada ya kugundua ya kwamba Vodacom wana application mbili, ni kitu ambacho kilinifikirisha sana. Nikasema kwa nini wasinge combine hizo huduma zote zikawa katika application moja? Of course kibiashara imekaa poa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama unataka kudili na M-Pesa basi nenda kwenye M-Pesa peke yake. Na ukiangalia Vodacom ni moja kati ya mtandao ambao una huduma nyingi sana. Yaani just imagine kwenye menu za vifurushi peke yake zipo mbili. Kuna nyota 149 nyota 01 reli, alafu kuna nyota 149 nyota 03 reli. Wameshindwa kuweka hizi huduma sehemu moja kwa sababu Vodacom ni mtandao ambao una huduma nyingi sana. Yaani ukiingia katika ile ya 03 huduma ambazo zipo mule ndani, na ukiingia katika 01 huduma ambazo zipo mule ndani, kuna vitu ambavyo vingine hata huvifahamu. Nadhani hii ndio sababu kubwa iliyofanya kutenganisha kama M-Pesa ikae peke yake, vifurushi vikae peke yake. Just imagine umewekewa hizo menu zote sehemu moja, za nyota 149 nyota 01 reli unazikuta sehemu moja, za 03 alafu za M-Pesa zote zikae katika application moja. Hiyo application bana itakuwa ni nzito bana, itakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo umetenganisha, na of course ukiangalia vizuri application za Vodacom ni friend use sana, yani ni rahisi sana kutumia. Mtu pekee ambaye anakuambia kuhusiana na teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Hakikisha unanicheki katika Instagram natumia snash tz, Twitter natumia snashtz underscore, kwenye TikTok natumia snashtz. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo ni snashtz ama Snash Tanzania. Nenda pale ka subscribe, turn on notification, utakuwa wa kwanza kupata update ya habari zangu. Bana, utakuwa umetisha kinoma noma.
Moja kati ya swali ambalo tumeulizwa sana Rostam katika page DM simu zimeita sana kwamba ni je, Rostam, nikiwa na shilingi milioni 10 ya Kitanzania napata gari gani ambayo ni mpya? In case unahitaji new car, una shilingi milioni 10 ya Kitanzania, gari hii hapa Daihatsu Mira. Ni gari ambayo ni ndogo, lakini usiichukulie poa hata kidogo, kwa sababu ina vitu vingi kulinganisha na gari zote ndogo ambazo wewe unazifahamu. Cha kwanza kikubwa ni gari ambayo ina injini ndogo sana, cc 650. Ni kesi unaitumia hii gari maana full tank ni lita 36 na ukiweka lita moja unatembea kilomita 21. Sasa utoke Sinza mpaka Gongo la Mboto. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na Mira. Lakini pia ni gari ambayo pale ambapo utafanikiwa kuiwasha na ukaweka gia haitetemeki kama gari zingine. Unajua gari nyingi ndogo ukiweka gia unasikia gari inatetemeka. Ukiangalia katika upande wa siti za nyuma, distance ya kutoka katika magoti na siti za mbele ipo distance ya kutosha, lakini pia kutoka katika kichwa mpaka katika roof hapa kuna distance moja kubwa sana na space ipo ya kutosha. Just imagine ukiwa na begi lako kama hivi unaweka na bado space inabakia ya kutosha. Sasa fanya hivi, kama unahitaji gari ni shilingi milioni 10 tu ya Kitanzania, kama ukifika kwetu Rostam Car Dealers, na uzuri ni kwamba hautakiwi kulipa yote, unalipa nusu kwanza, milioni 5, pale ambapo gari itaingia utamalizia 5 nyingine. Sasa milioni 5 inakushinda mshikaji wangu. Karibu sana Rostam Car Dealers, mabingwa wa misimu yote.